Bana, hujambo na karibu katika chaneli yetu pendwa Nashon TV, na majina yangu mimi ni yale yale Nashon_TZ. Pia unaweza kanifollow Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, kanifollow kwa majina hayo hayo Nashon_TZ. Ni kusii tu wewe ambaye bado hujasubscribe, hujalike, hujacomment, fanya hivyo ili uwe kwanza kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Na nikupongeze kwa wewe ambaye tayari umeshafanya hivyo, kwa sababu umejiwekea nafasi nzuri ya kupata taarifa zetu mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Kwa siku ya leo bana, sina mengine makubwa ya kukuletea, lakini tetesi za usajili ambazo zinahusisha klabu ya Simba, kwa sababu katika dirisha dogo hili hapa wanataka kidogo waimarishe kikosi chao kutokana na performance ambayo inaonekana uwanjani kwamba bado sio Simba ile ambayo wana Simba wanaitaka, ingawa performance imebadilika kutoka msimu jana msimu huu hapa ni vitu viwili tofauti, mpaka wamekuja kucheza mechi 4 mfululizo bila kuruhusu bao, na ameruhusu bao katika mechi ya 5 ambayo wamekutana na Coastal Union, ndo aliruhusu mabao mawili wakatoka sare. Na sasa Simba wako sokoni kujaribu kuongezea au kuziba mapengo ambayo yameonekana, kwa sababu wameona kikosi chao bado kina uhitaji wa kufanya kitu fulani, na baada ya kupangwa makundi haya ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kujiimarisha ili kwenda kuchukua kombe hilo, na tayari wameshampata Mpanzu huyu raia wa DR Congo. Kwa hiyo wanajaribu tena kuingia sokoni na kusaka vipaji vingine ili kuweza kukamilisha lengo lao la kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Na katika kusaka sasa vipaji hivyo wametua mpaka Nigeria, Wametua mpaka Nigeria kumsaka mchezaji mmoja hatari na machachari sana. Huyu bana, uongozi wa Simba umeanza mazungumzo na Sport Lagos Football Club ya Nigeria ili kupata saini ya winga fundi wa kikosi hicho Jonathan Olukwu, kwa sababu imeonekana pale Budo kidogo performance yake haijashawishi watu kuendelea kumwamini, kwa sababu pia anakuja Simba Sports Club watu walikuwa wanaamini kwamba huyu Budo atafanya vitu vikubwa, na hatimaye sasa Mungu naye sio Athmani, hawezi kukupa vyote. Kampa spidi, kampa machachari, lakini hajampa uhatari akifika golini, hajampa mchango mkubwa katika klabu, na ndio maana Simba ameamua kubisha hodi huyo kwa Jonathan Olukwu. Olukwu mwenye umri wa miaka 21 anacheza Football Heartland. Hii ni kwa mkopo. Inaelezwa Simba wanajaribu kumshawishi ili ajiunge nao, kwa sababu wanahitaji kutengeneza kikosi kipana na kikosi chenye kasi zaidi, kwa sababu ukiangalia mpira wa Mwalimu Fadlu Davids ni mpira ambao ni wa kasi zaidi. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia vijana ambao watakuwa na kasi na wataenda sawa na mwalimu. Na mapendekezo ya mwalimu pia yanahusishwa humu, kwa sababu huwezi ukasajili mtu bila kumhusisha mwalimu. Kwa mwalimu ndo anatoa suggestion kwamba nisajilieni mtu fulani. Kwa hiyo jukumu la Simba wao ni kuingia sokoni na kutafuta mchezaji ambaye anatakiwa na mwalimu, kwa sababu tunaona kwa Leonel Ateba mwalimu mwenyewe ndo alipush kwamba anahitaji striker mwingine, na hakuwa na mpango wa kumtumia Fred Michael kama ilivyokuwa hapo awali, na ndio maana Ateba alitua pale na Fred Michael akampisha nafasi hiyo. Kwa sasa hivi kuna mastriker wawili pale, Steven Mukwala na huyu Ateba. Kwa hiyo mwalimu pia amepush kupata winga mwingine, kwa sababu anaona bado kuna mashimo yanavuja, kwa sababu eneo la ushambuliaji ndio bado linaleta tatizo. Hasa kwa mawinga huku ndo bado ni changamoto. Bana, mimi sina mengi, ni kusii tu wewe ambaye bado hujasubscribe, hujalike, hujacomment, fanya hivyo ili uweze kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Nikutakia wakati mwema na majukumu mema.